Tuje kwa Paula Majani, tuje kwa Paula. Paula sasa hivi tunaona picha ambazo anapiga nani, sio mbaya, lakini kuna baadhi ya watu bado wana tafsiri tofauti na nini.
Yeah, kusema kweli Paula imeshindikana kwangu, sitaki kuongea sana. Ningependa sana lawama zote mwachie mamake mzazi, kwa sababu yeye ndo anafaa uamuzi wote kwa Paula. Umeelewa? Unaweza nimeshawabwekea, nimeshawaambia kila kitu, unajua sasa ukiona kama mtu asikilizi.
E bwana, mambo vipi? Hii ni Rau Media, ili wa kwanza kupata taarifa zetu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mambo yanayotrend ni kwamba hiyo ni sauti ya P Funk Majani ambaye ni baba yake na bidada Paula. Paula ni mtoto wa Kajala Masanja ambaye ni baba yake pia P Funk Majani. P Funk ana watoto wawili ambao ni Patricia ni wa kwanza na wa pili huyu ambaye ni Paula. Tunafahamu siku mbili tatu Patricia alikuwa ameonekana yuko na Jux na siku kadhaa zile halipostiwa na Diamond Platnumz, hayo yakapita. Sasa tunakuja kwa Paula ambaye kwa sasa ameonekana yuko juu sana na anakuja kasi sana katika mtandao ya kijamii, swala ambalo baba yake mzazi ameonekana kutokupendezwa nalo na kusema kuwa Paula yeye amemshindwa mambo yote, muulize mama yake mzazi, yeye hahusiki na jambo lolote kwa sasa, kutokana tu na Paula ameshindikana kwa upande wake. Watu wakaja na komenti mbalimbali na kusema kuwa P Funk usimsuse mtoto, mtoto hashindikaniki. Lakini Paula mwenyewe alijibu komenti ya mtu ambaye alimwambia hivi, kwa hiyo ulitaka baba yako asikugombeze tabia zako? Paula yeye akajibu hivi, mwambie baba yako akugombeze wewe kwa kuja kucomment kwenye peji za watu ujinga. Huyu anaonekana ni mtu mzima, lakini Paula yeye amemjibu bila kuogopa chochote wala kuzingatia kuwa huyu mtu ni mtu mzima ama la. Paula ameonekana kwa sasa anakuja juu sana, sijui ni kwa sababu ya umri wake ama ni kwa sababu ya kitu gani. Hayo ni mambo ya Paula ambaye kwa sasa ameonekana anakuja juu jamani. Na baba yake mzazi amethibitisha hilo kwa kusema kuwa yeye amemshindwa mtoto wake huyo kwa sasa. Kwa hiyo wasimuulize jambo lolote, wamuulize mama yake mzazi. Lakini Paula yeye ameandika kuwa mama yangu ni mama bora zaidi. Paula anasema hakuna mama bora kwake kumshinda Kajala. Amesema mama yake huyo amepambana sana kwa mvua na jua kumlinda na mabaya na pia kuhakikisha mwanae huyo anakuwa katika mstari mzuri na maisha mazuri. Hayo ni maneno ya Paula yaliyokuwa yakimsifia mama yake na kusema mama yake ni mama bora. Tunafahamu hakuna mtu ambaye hawezi kumsifia mama yake. Kila mtu lazima hampende mama yake mzazi. Hakuna anayesema mama yangu ni mama mbaya. Kila mtu lazima aseme mama yangu ni mama bora. Lakini watu wamekuja na comment mbalimbali katika kukomenti hilo, hususan katika swala zima la Majani kumsusa Paula. Watu wakaja na komenti nyingi sana, wengine wakasema baba usimsuse mwanao jamani, mtoto mdogo huyu, usije ukamuharibu jamani, tunaomba uwe naye, huyo bado ni mwanao. Na mwingine akaja kusema kuwa hivi, huyu mtoto alianza usumbufu kitambo mama yake alipokuwa na matatizo, ikabidi mtoto akakae kwa baba yake. Aliwasumbua sana, wakadhani labda kwa vile mama yake yupo kwenye matatizo ndio maana ana behave hivyo. Cha ajabu mama yake alipotoka ndio akazidisha tabia za ajabu. Akionywa mama yake anasema anaonewa. Mtoto alikuwa anapendwa sana na baba yake, bibi mpaka mke wa baba yake walimpa mapenzi yote, akizingatia alikuwa na wakati mgumu kumuwaza mama yake, lakini yote hayo mama mtu hakuyaona. Mtu alifanya visa mpaka akaambiwa haya, kama unataka kukaa na mama hakuna shida. Huku kwa mama ndiyo kajiachia haswa, na sasa amekuwa na tabia kama hizi. Hayo ni maneno ya mtu fulani hivi ya kumuhusu Paula. Mwingine akasema kazi za mababa kubalance.
Omni kwa mama, hata kama hamjaambiwa mfanye kitu kibaya mtaambiwa tu. Wamama siku zote tumekuwa tukisingiziwa haya mambo. Hii ni comment ya mtu mwingine akisema kuwa wamama huwa wanapenda kusingiziwa vitu ambavyo muda mwingine hata hawavifahamu. Lakini mwingine akasema kuwa tatizo huyu ni dadii sio baba. Angekuwa ni dadii, angekuwa ni baba angeweza kumkemea vizuri sana mwanae, lakini kwa vile huyu ni dadii hawezi kumkemea mwanae, kwa hiyo hacha iwe hivyo. Mwingine akasema hivi, kajinga sana haka katoto, baba kaongea ukweli. Sometime kina mama tunaharibu watoto wetu sababu ya malezi mabovu, ndio maana kalipata kaziro alivyokuwa form 4. Paula inasemekana alivyokuwa kidato cha 4 hakuweza kufaulu masomo yake na aliweza kupata 0. Kwa hiyo watu wakiona haya matendo yake wanalinganisha na kusema kuwa inawezekana hii ikawa imechangia yeye kuto kufaulu vizuri. Mwingine akasema mnaongea tu, hamjui maisha ya watu yakoje, hamjui mtoto amepata sumu gani kutoka kwa mama yake. Masingo maza siku zote, nikiongea hivi mnanielewa. Sometime inafika hatua unalia mbele ya mtoto. Do you think huyo mtoto unampenda, anampenda baba yake? Hebu kaeni kimya baba, baba unakuta hata hela ya uji wa mtoto hakuwahi kutoa. Kwa hiyo msipende kuhukumu tu. Mwingine akasema hivi, sasa ndo ule usemi walosema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa yeye toka anazaliwa yeye ni mitandao tu na mama mtu ndiyo hivyo hivyo. Ajabu, na wote washawahi posti picha wakikutanisha mashepu na makalio mama na mwana. Hapo haya sasa, leo cha ajabu ni nini? Huwezi jua. Je, kama aliambiwaga baba yako na wanaume wengine wote ni sawa, sisi tutajuaje? Bado hamkufunzwa kutambua baba mzazi ni nani? Ndo matokeo yake haya hapo sasa, mtoto umleavyo ndivyo hakuwavyo. Mwingine akasema ila baba kasema ukweli. Na mwingine akasema ndio maana nampenda Shishi, ana watoto lakini kuwaona mtandaoni hakuna. Na mwingine akasema anashindana na mtu aliyemleta duniani, akipata magonjwa ndiyo atatambua kuwa baba ni muhimu na atampigia magoti. Mtu mwingine akakomenti, leo umeongea pointi sana humu mtandaoni. Mwingine akasema atadanga lakini atajua tu kuwa huyu ni baba yangu. Lakini Paula alisema kuwa hivi, nikipendwa na mama yangu tu inatosha, sio lazima nipendwe na kila mtu. Hayo ndio maneno ya mwisho ya bibie ambaye ni Paula.